Naam, habari ya wakati huu, karibu sana, ikiwa ni siku nzuri kabisa Ijumaa, ni wasaa wa kufahamu zile habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya leo, na ndio kusomea tu vichwa vya habari kwenye magazeti mawili, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Tayari zimeandikwa taarifa mbalimbali ambazo kimsingi mimi nitakusomea tu kwenye ukurasa wa mbele pamoja na ukurasa wa michezo ya magazeti hayo, tuweze kufahamu ni yapi ambayo leo yamepewa kipaumbele. Nianze na gazeti la HabariLeo. Leo habari kubwa ni ya wasichana waburuza wavulana kidato cha sita, ni matokeo hayo. Lakini pia JPM asema machinga wenye vitambulisho fanyeni biashara popote. Imeandikwa hivi kwenye ukurasa wa mbele leo gazeti hili la HabariLeo. Na walionusurika ajali ya Azam wazungumza. Lakini pia meneja tume ya madini adaiwa kuiba dhahabu ya milioni 500, ni kwenye ukurasa wa mbele utaweza kufahamu habari hiyo hii leo gazeti la HabariLeo. Hivyo ndio vichwa vya habari kwenye ukurasa wa mbele. Upande wa michezo, habari kubwa ni Simba kujichimbia Sauzi, lakini pia Yanga yatamba kuwa moto kimataifa na Azam kufa kupona Kagame, lakini pia Beyonce aimba Kiswahili. Mashairi hayo basi gazeti la HabariLeo hii leo limekufahamisha kwa kina kuhusiana na Beyonce kuimba Kiswahili. Upande wa gazeti la Daily News, habari kubwa leo ni shule ya kata yafanya maajabu, matokeo haya pia ya kidato cha sita. Lakini pia Rais Magufuli asisitiza machinga wenye vitambulisho wasibuguziwe, ni kwenye ukurasa wa mbele kichwa cha habari leo kimejitokeza. Lakini pia Benki ya Dunia yaiwekea vikwazo kampuni ya India, ni habari nyingine hiyo pia ambayo leo imeandikwa na gazeti la Daily News. Upande wa michezo, habari kubwa TFF yakanusha kumsajili au kumwajiri Omog, lakini pia Niyonzima aahidi kuipa ubingwa AS Kigali. Ni kwenye ukurasa wa michezo habari hiyo. Tanzania yafikiria na yafikia mpango wa kuanzisha mashindano ya golf ya wanawake, ni kwenye ukurasa wa michezo pia habari hiyo imeandikwa. Na Maxime aongeza muda Kagera Sugar, ni vichwa vya habari hivyo leo kwenye gazeti la Daily News kwenye ukurasa wa michezo. Hayo ndo ambayo yameandikwa na gazeti hilo, nimekusomea tu vichwa vya habari, lakini pia kuna makala mbalimbali ambazo zinaandikwa kwenye ukurasa wa ndani na habari nyingine pia nyingi kabisa zipo kwenye ukurasa za ndani, ukurasa za michezo pia pamoja na burudani. Utaweza kufahamu masuala mengi sana ambayo yanaandikwa na magazeti haya mawili, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Mimi ni Brown Jonas, asante na siku njema.